Ilikuwa ni takriban siku mbili mara baada ya kutembelewa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Lakini kubwa zaidi tunahitaji kufahamu ujio ama ugeni huu ulikuwa una lengo gani katika jiji letu la Tanga nchini Tanzania. Kiongozi, karibu sana kwa majina yako. Mtazamaji pengine aweze kukufahamu na kama hakufahamu azidi kukufahamu zaidi na zaidi. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Shabani Miraji, ni afisa elimu jamii, natokea mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCA, ofisi ya kanda kaskazini. Lengo la kuja jijini Tanga, mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo iko katika kanda ya kaskazini ambao sisi tunahudumia. Tunahudumia mkoa wa Arusha, ndio kuna headquarter ya kanda, tunahudumia mkoa wa Manyara, mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tumekuja katika wilaya ya Tanga mjini kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma juu ya madhara yatokanayo na matumizi pamoja na biashara haramu ya dawa za kulevya. Sisi kama serikali tunashirikiana na asasi za kiraia kwenye kutoa elimu hii. Tumeshirikiana na asasi ya Gift of Hope, asasi ya Oyabi na asasi ya Tanga Drug Free, ambao kwa siku ya jana tulifanikiwa kwenda katika maeneo kadhaa. Kwa tulifanya kikao kazi, then tukaenda katika eneo la Kasera tukatoa elimu katika lile soko la samaki pale kwa wale wavuvi, walanguzi na wafanyabiashara wote, lakini tukaenda katika zile hotspot kwenye vile vijio ambavyo kwamba waraibu wanapatikana, nao tukawapatia elimu na kuwapatia huduma za matibabu zilizokuwepo na faida zake na hasara za wao kuendelea kuwa katika yale matumizi. Lakini baada ya hapo tukatoka tukaenda katika ufuko mwingine wa Deep Sea, tukatoa elimu sokoni kwa wafanyabiashara, wavuvi na walanguzi. Lakini tukaenda katika hotspot ambazo zinapatikana katika fukwe, kwa sababu mara nyingi waraibu wanapatikana katika zile fukwe, nao tukatoa elimu juu ya madhara yatokanayo na matumizi ya dawa za kulevya na mbinu za wao kujiepusha na uraibu wa dawa za kulevya. Baada ya hapo tukatoka tukaenda kwa wanafunzi ambao walikuwa ni wanamichezo wa chuo cha ufundi cha VETA hapa Tanga. Kwa elimu ambayo tumeenda kuwapatia, kwa sababu ni wanamichezo, ni elimu juu ya madhara ya kutumia dawa za kulevya na michezo. Lakini vile vile tukapata bahati pale uwanjani kutana na timu ya African Sports ambao tuliwazungumzisha madhara yao kama wachezaji kujihusisha na swala la matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu inaweza likaua keria zao. Baada ya hapo vile vile tukaenda katika timu ya Bomboka FC, ambapo hapo tulipata bahati ya kukutana na mkuu wa wilaya ya Tanga mjini Mheshimiwa Jafari Kubecha, naye akapongeza jitihada za mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya wilayani kwake kutoa elimu kwa kushirikiana na asasi za kiraia, ambayo ni jitihada kubwa, jitihada nzuri. Kwa yeye ataendelea kutoa ushirikiano. Vile vile akatoa pongezi, tumpelekee salamu Kamishna Jenerali Atas James Lyimo kwamba vijana waliowatuma kazi inaenda vizuri. Na leo tarehe 27 siku ya pili tumepata kufanya kama tulivyofanya jana. Leo tumepata kutoa elimu katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ambalo tumetoa elimu ni eneo la redioni. Tumetoa elimu katika redio inayoitwa Redio Maarifa, frequency number 105.3, ambayo tumetoa elimu kwa wananchi. Tulienda na mwakilishi wa hizi asasi ambao ni katibu wao wa Harm Reduction Network, Tanga Harm Reduction Network, ambao katibu alizungumza wao kama sasa kiraia mjumuiko wanafanya nini, na mimi nikazungumza kwa upande wa serikali, mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya inafanya nini. Kama jana Kamishna Jenerali alitangaza operation kubwa ambayo walifanya kwa mafanikio katika mkoa wa Morogoro, zaidi ya ekari 1100 zilipata kuteketeza. Lakini baada ya kutoka redioni tukaenda kutembea katika mashule mbalimbali, kwa sababu wanafunzi ni watu muhimu sana. Tukianza mapema mashuleni inaleta impact kubwa. Tumeenda katika shule ya sekondari ya Maweni, lakini baada ya hapo tukatoka tukaenda shule ya sekondari ya Ume Mwalimu, na sasa hivi tunamalizia shule ya sekondari ya Pongo Sekondari. Kwa hiyo elimu hii ni elimu muhimu sana, kwa sababu vijana tunawasaidia ili watimize malengo yao. Kwa hiyo Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana, Tanga bila dawa za kulevya inawezekana.
Mtazamaji, ni kiongozi huyo, labda turudi kwake kwa swali chache tuweze kuhitimisha kipindi chetu siku ya leo. Amegundua nini Tanga? Maana baadhi ya siku kadha kadha alikuja tena viongozi wengine kuhusiana na haya haya. Na Tanga kuna nini zaidi? Labda pengine tofauti na mikoa mingine.
Tanga kikubwa ni miongoni mwa mkoa ambao trending ya matumizi ipo juu. Ndio maana sisi kama serikali tunaamua kuweka effort kubwa kwa ajili ya kuhakikisha tunapunguza sasa trend ya matumizi. Ukitoa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mkoa ambao una waraibu wengi. Ndio maana unaona kuna huduma za matibabu mbalimbali zinapatikana hapa, sasa kiraia zinapambana. Kwa sababu kubwa ambayo tunakuja mara kwa mara, kwa sababu ni mkoa ambao trending ipo kubwa. Kwanza katika mkoa wa Tanga kuna vipenyo mbalimbali. Kipenyo cha kwanza kuna boda hii ya Horohoro, lakini kuna bahari ya Hindi. Dawa ya kulevya hususan aina unga wa heroin unakuja kwa njia ya bahari.
Wanatoka Afghanistan kutokana na mmea opium poppy unasafirishwa Irani au Pakistani, unakuja kwa njia ya bahari. Wakifika kwenye deep sea wanatulia, then wanatumia hizi viboti vidogo vidogo kushusha mzigo nchi kavu. Kwa hiyo kuna mzigo unaoingia kwa mpaka wa Horohoro, ambao Horohoro unaingia dawa ya kulevya aina ya mirungi, lakini ufukweni unaingia sana dawa ya kulevya aina ya heroin. Lakini vile vile kuna mashamba ya bangi hapa Tanga, lakini kuna mashamba ya mirungi kule Lushoto. Kwa hiyo ni mkoa ambao kuna accessibility, kuna kilimo, kuna uingizaji, kuna usambazaji wa dawa za kulevya na level yake ni kubwa. Kwa hiyo lazima tu kama serikali iweke jicho lake. Na sasa hivi tumefungua ofisi ya kanda ziko Arusha, lakini tunatarajia hapa tutakuwa ofisi ya mkoa. Kwa hiyo ni eneo la kimkakati.
Kwa maoni yako, unahisi nini hasa kifanyike kwa maana ya kuwekwa pini ili pengine hali hii iweze kupungua ama iweze kuisha kabisa, mbali na kwamba kuendelea kutoa elimu kwa wanafunzi au katika mashule mbalimbali, unahisi nini pengine kikomo hiki cha utumiaji wa dawa za kulevya nchini?
Tunavyofanya sasa hivi tuko vizuri. Kwa hiyo cha kufanyika ni kuendelea kukazia vitu tunavyovifanya. Tuendelee kukamata wahalifu wote wa dawa za kulevya ambao mamlaka inaendelea kuifanyia kazi, inachakata taarifa, inawakamata wahalifu. Lakini vile vile la pili, kwenda kutoa elimu. Hii elimu haina mwisho, ni elimu kinga kwa ajili ya kuwakinga watu wasiingie. Kwa sisi kama serikali tumejipanga kushirikiana na hizi asasi za kiraia kuendelea kutoa elimu. Kila nyumba ifikiwe na elimu, ili hata mtu akikamatwa asilalamike kwamba elimu ilimfikia ila yeye sasa ndo alikaidi. Lakini tutaendelea kuwatibu wale ambao wameathirika, ili mradi sasa kuhakikisha wale walioathirika wasifariki, wasipotee bure, nao kuwarudisha katika mstari. Lakini vile vile kikubwa sisi tuwahamasishe tu wananchi waendelee kushirikiana na serikali, wasiwafiche watu, watoe taarifa zao ili serikali washughulikie, lakini wasiwanyanyapae waraibu wa dawa za kulevya. Mtu akiwa na taarifa apige namba ya 119. Mtu akiwa na mraibu asione kalogwa, amchukue ampeleke katika huduma za matibabu.
Moja ya changamoto mnazokumbana nazo wakati mpo kwenye operation au pengine wakati wa utoaji wa elimu ni zipi zaidi?
Hatuna changamoto, serikali ina changamoto kubwa tu. Rais ataongeza budget, kwa kadri rais atakavyoongeza budget intervention itakuwa ni kubwa zaidi. Labda changamoto ni kwa wananchi, sometimes ushirikiano wao unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tuhakikishe wananchi tunawahamasisha washiriki kwa wingi, wasione jukumu la serikali, ni jukumu la kila mwananchi. Kwa mtu akiambiwa kwamba atoe ushirikiano, mzigo unaingia saa ngapi, atoe ushirikiano. Atoe ushirikiano mahakamani kwamba alishuhudia dawa zikamatwa, atoe ushirikiano. Kwa hiyo wananchi wakitoa ushirikiano, tunaamini tatizo litatokomea. Wananchi wakishirikiana na sisi vile vile kutoa elimu, sio jukumu la sasa kiraia au serikali, hata mwananchi wa kawaida kwa level yake anaweza kutoa elimu kijiweni au mtaani kwake alipo, au kwa watoto wake, kwa ndugu zake. Kwa hiyo serikali tunavyohamasisha, basi wananchi nao wahamasike, watilie umuhimu hili swala.
Shukuru sana.
Asante sana, tuko pamoja.